Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, tukitokea Mkwakwani jijini Tanga, mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri baada ya mchezo wa Yanga African kutamatika, kelele ni nyingi kweli kweli, shangwe ni nyingi kweli kweli, watu hawawezi zuia hisia zao, watu wakizungumza kweli kweli kwa bashasha kubwa sana. Jambo kubwa hii leo na la kufurahisha, basi klabu ya Simba ikimtandika tena mtani. Hapa nazungumzia Da Yanga African akipokea kipigo cha penati. Shujaa wa leo hawezi kupingika, bwana mdogo Ali Salum akifanya baraa kubwa, akifanya saving tatu kwa pamoja. Huyu ndio golikipa pekee wa Simba ambaye amefanya jambo kubwa hii leo, amefanya saving tatu kwa pamoja na kuibuka man of the match wa hii leo. Simba Sports Club ikitoa taji hili la ngao ya jamii kwa mara nyingine tena. Ikumbukwe tu Simba Sports Club hivi sasa ikiwa imefanya usajili mkubwa kwelikweli, ikiwa imefanya mambo makubwa, ni matumaini yangu kabisa Simba Sports Club sasa inakwenda kutukuka, inakwenda kuwa moja ya timu bora, timu tishio barani Afrika. Kwa hilo walifanya leo, basi Simba wanapaswa wapate pongezi kubwa sana. Mashabiki wa Simba wakizungumza, wakiongea juu ya kumuhitaji bwana mdogo Ali Salumu, atakiwi kuondoka, anatakiwa kubaki Msimbazi. Golikipa mpya, mashabiki wa Simba hawamtaki kabisa kumwona wala kumsikia, wamefurahishwa na kiwango cha Ali Salumu, golikipa hatari kwelikweli. Hii leo alionyesha makali yake, naweza kusema Ali Salum ndiye man of the match wa hii leo. Ali Salumu atakumbukwa na anakwenda kuingia katika historia ama vitabu tukuka kabisa, vitabu vya historia ya klabu ya Simba. Bwana mdogo ambaye amefanya mambo makubwa. Ule uwezo wa Aishi Salum Manula hii leo tumeuona kwa kijana Ali Salum akifanya saving za hatari kabisa. Yeye ndiyo kaibeba klabu ya Simba mgongoni mwake, yeye ndiye amefanya mambo makubwa migongoni mwake. Huyu kijana achongewe sanamu lake, apewe heshima yake kwa hiki alichokifanya. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, tukiwa bado tupo jijini Tanga, makelele ni mengi, vurugu ni kubwa kweli kweli, lakini ukweli utabaki pale pale. Leo hii man of the match Ali Salum. Nani anabisha? Nani anaongea tofauti? Mimi nasema hivi, Ali Salum hii leo ameiokoa klabu ya Simba. Uwezo wa Diarra muonekana mdogo kweli kweli. Uwezo wa Diarra akiwa hajazuia mashuti ya wachezaji wa Simba, mashuti mazito kweli kweli, lakini bwana mdogo amefanya saving za hatari. Ama kwa hakika Simba Sports Club hii leo imewapa burudani, imewapa kile kitu cha roho mashabiki wake walokwenda jijini Tanga. Da Young African vilio vikiwa vimetawala, shida zikiwa zimetawala, huzuni ikiwa imetawala, lakini ndiyo mchezo. Mchezo huwezi kusema kwamba wewe utashinda milele. Da Young African wanatakiwa wajipange na waangalie namna gani wanaweza wakafanya ili kuwa imara zaidi kwa kiwango alichokionyesha Simba Sports Club. Simba Sports Club inakwenda kufanya makubwa katika ligi inayoanza, pia katika kombe kubwa barani Afrika la klabu bingwa. Ikiwa hii ndiyo timu pekee katika nchi yetu ya Tanzania ambayo ipo nafasi ya vijuu kwenye viwango vya ubora, basi ule ukubwa hii leo umezidi kuonekana kwa kufanya jambo kubwa. Nani anabisha? Mimi sibishi, naungana na Watanzania na mashabiki wa Simba kusema kwamba Simba hii leo inakwenda kuwaraza vizuri kabisa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba. Pengo la Fiston Kalala Mayele, pengo litakumbukwa daima na milele, pengo litabakia pale pale. Fiston Kalala Mayele arudishwe kwa uwezo ambao hii leo wachezaji wameuonyesha, basi nina imani kabisa kila mmoja.
Atamkumbuka Fiston Kalala Mayele kama mchezaji hatari. Mimi nakwambia angekuwa Fiston Mayele hii mechi angeimaliza mapema kweli kweli, lakini wapi, Simba Sports Club wanakwenda kuwa juu kupaa kabisa, mashabiki wakizungumza wakitoa ndelemo na vifijo kweli kweli. Wewe unaweza kuungana nami na kuzungumza hapo juu ya mtazamo wako, nini unakiwaza, lakini kwa uchache nakwambia tu Ally Salumu ameshindikana. Ally Salumu ni zaidi ya Fiston Mayele. Bwana mdogo amefanya saving kubwa, saving ya hatari. Ama kwa hakika Simba Sports Club wanahitaji wampe heshima yake bwana mdogo huyu Ally Salum kwa kuonyesha kiwango bora kabisa hii leo zidi ya Yanga African. Kwa ubora wa Ally Salum inaonekana dhahiri shairi mwalimu wa magolikipa anafanya kazi yake kubwa sana ya kumnoa bwana mdogo ama kumkochi, kwa maana Ally Salum inaonekana amebadilika kiwango, amekuwa mwenye kiwango bora kabisa hivi sasa. Nikisema kiwango bora basi elewa nini ninachokisema, kwa maana mechi iliyopita yeye ndio man of the match na hii leo yeye ndio man of the match, kwa maana Ally Salum amekuwa kwenye ubora mkubwa sana. Ukiangalia namna ambavyo mwalimu Robertinho akiwa amekianzisha kikosi chake, basi utaona alianzisha kikosi cha mashambulizi na kuzuia uwepo wa Inonga Baka. Leo hii ulikuwa unahitajika, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa na majeruhi makubwa kweli kweli, akiwa ameumia lile bega lake la mkono mmoja. Si tatizo hilo, si tatizo kwa maana kwamba kuumia kwake haikuwa tatizo, lakini yote kwa yote Walter Chemalon, moja ya beki bora hatari kabisa aliyefanya kazi kubwa, naweza kusema huyu mwamba anatisha. Nani anabisha? Mimi sibishi, huyu mwamba ni kiboko. Nikimzungumzia Walter Chemalon, basi na wewe unatakiwa useme huyu mwamba ni kiboko. Ama kwa hakika Simba Sports Club mwaka huu wanakwenda kufanya makubwa, wanakwenda kufanya makubwa katika kila aina. Wamefanya usajili wa hatari, wamefanya usajili mkubwa. Mimi naweza kusema Simba Sports Club ni mfano wa kuigwa kwa hili walolifanya leo. Moja kwa moja wanakwenda kuandika historia mpya ya soka. Bado pongezi nyingi zinakwenda kwa bwana mdogo Ally Salum ambaye hii leo ameamua kuibeba timu mgongoni mwake na kufanya jambo kubwa. Saving tatu za penati ambazo alizozifanya ndizo matunda yanayowapa maxi klabu ya Simba FC. Kutoka katika dimba la Mkwakwani bado tupo hapa hapa, tunaendelea kurindima, wachezaji wakiendelea kuvalishwa medali zao, wachezaji wakizidi kupewa zile zawadi zao za heshima. Hii ni ngao ya jamii, moja ya michezo ambayo ya ufunguzi huwa inafanyikaga, michezo ya kihistoria. Kisikia ngao ya jamii basi jua mtani anahusika. Mimi kutoka hapa sina la ziada.